Majina naitwa Goodson Chabruma Kapinga, ni waziri wa elimu serikali ya chuo cha Uhasibu Arusha. Kwa kifupi naitwa IASO. Na kwa kupenda kuwajulisha wanafunzi wote kwamba tarehe 31 tutakuwa tuna event kubwa sana ambayo itafanyika katika chuo cha Uhasibu Arusha katika ukumbi wa CH3. Na event hii inajulikana kwa jina la College Baraza, ambayo mwaka 2019 ndio ilikuwa mwaka wa mwisho kabisa kufanyika kwa event hii. Ilitokea changamoto hapo katikati, kwa hiyo haikufanyika tena. This term inafanyika 2025 katika ukumbi wa CH3 tarehe 31. Itakuwa siku ya Ijumaa ambapo College Baraza hii itahusisha mazungumzo kati ya uongozi wa chuo na wanafunzi. Kwa hivyo tutakutana na mkuu wa chuo Rector Profesa Eliamani Segereta, lakini pia tutakutana na viongozi wake akiwemo campus manager, lakini pia wakiwemo makamu wake. Tutakuwepo na Dr. Grace Dinda, lakini pia atakuwepo Dr. Grace Tembe. Na mazungumzo haya kwa ajili ya kukuza ufanisi, lakini pia ufanikishwaji wa taaluma kwa wanafunzi wote. Wanafunzi watawasilisha changamoto zao, maswali, lakini pia uongozi utatupatia majibu ya kina ya ndani kabisa kuhusiana na jambo hilo la College Baraza. Asante. Okay, tumetoa deadline mpaka tarehe 29. Tunapokea maoni hayo. Maoni hayo yatapokelewa kwa njia ya message ya kawaida, na tuliona tukifanya hivyo itakuwa rahisi zaidi kupata brief ya changamoto ambazo wanafunzi watatamani kuziwasilisha siku hiyo ya College Baraza, ili yaweze kupatiwa ufumbuzi, lakini pia yawekewe mikakati madhubuti ya kuweza kufikia malengo hayo. Kwa hivyo tutapokea jumbe hizo kupitia namba tatu, ikiwemo namba ya waziri wa elimu ambaye anaongea nanyi, lakini pia ikiwemo namba ya mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni, rafiki yetu kaka Abdul, lakini pia ikiwemo namba ya katibu wa bunge kaka yetu Kraus Perez. Namba hizo tatu pekee ndio zitapokea hizo jumbe, then jumbe hizo zitachakatwa na kuweza kuwasilishwa na hao watu waliowasilisha katika siku hiyo ya College Baraza. Sisi tutasubiri siku yenyewe tuje tuwasilishe, na wale wanafunzi ambao tutaona jumbe zao zimekaa kwa kina, zina maelezo ambayo ni kweli ni ya important kwa kuwasilisha kwa management. Kwa hivyo tutachukua hizo jumbe na kuandika majina ya hao wanafunzi, then jumbe hizo tutakuja kuziwasilisha siku hiyo kupitia hao hao wanafunzi ambao watawasilisha hizo. Ndio, mwanafunzi ambaye atakwama kwenye kuwasilisha jumbe, tutakuwa tuna ajenda ya naye. Kwa hivyo zitatolewa nafasi chache kwa kuwasilisha jumbe ambazo hazikuwasilishwa kwenye njia ya message ya kawaida. Kwa hivyo tutakuwa na nafasi chache, lakini niwakumbushe tu kwamba kipindi hicho cha College Baraza kitaanza kuanzia saa 3 asubuhi na kuisha saa 8 kamili mchana. Kwa hivyo usipange kukosa wewe mwanafunzi, lakini pia panga kuhudhuria ili uweze kujifunza mengi na uweze kujua changamoto hiyo inatatuliwa vipi. Neno moja ni kuwakumbusha tu, kwa sababu tunaelekea kipindi cha mitihani, tuzingatie yale ambayo wizara zinawaambia, lakini pia kwa umoja wa serikali ya wanafunzi chini ya rais wetu Edwin Abiel Andrea kukumbusha na kuwasisitiza kwamba tukumbuke kusoma, kwa sababu tarehe 3 diploma wanaanza mitihani mwezi wa pili, lakini pia tarehe 24 bachelor wataanza mitihani. Kwa hivyo tunawakumbusha dhahiri kusoma kwa bidii, lakini pia wasisome tu kwa bidii, wakumbuke kutafuta coursework ili waweze kufanya mitihani yao vyema, na wanapoenda likizo wawe na uhakika wa ufaulu mzuri katika masomo yao.